Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam ni kujaribu kutembelea maeneo yote muhimu ya vikosi vyote, kwa sababu Dar es Salaam kama mnavyofahamu ndio angalau tunapata vikosi karibu vyote vya jeshi la polisi. Utapata madini, utapata bandari, utapata na farasi, vikosi vingi viko Dar es Salaam. Kwa hiyo nimejipa siku hizi tatu kwa ajili ya kutembelea vikosi vyote hivyo vilivyoko katika kanda hii, na asubuhi hii nimeanza kupata taarifa ya jumla na ya hali ya utendaji wa kazi, na kimsingi taarifa ni nzuri karibu kwenye kila eneo, hasa kwenye makosa ya jinai kwa idadi yamepungua sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia ujambazi ule mkubwa mkubwa, matukio makubwa makubwa ya matumizi kutumia uhalifu wa silaha yamepungua pia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nimewapongeza kwa sababu haya yote yanatokea kwa sababu ya uongozi mzuri wa kanda, lakini na mikoa yote ya mitatu ya Dar es Salaam ya kipolisi. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri, lakini hata hivyo nimejaribu kueleza baadhi ya changamoto ambazo wanatakiwa kuzifanyia kazi, ikiwemo tatizo la kwenye vituo vidogo kubambikiza kesi. Lakini pia kuna wengine askari ambao si waaminifu wanaoshiriki katika vikona kona vya jiji kushiriki kufanya matukio au kuwa embarrass watu, hasa wageni wageni, hasa Kariakoo, maeneo ya Mlimani City na maeneo mengine yenye watu wanaokuja wageni wageni. Kidogo kuna askari ambao si waaminifu wanaoleta usumbufu. Tumejaribu kulizungumza hilo na mkakati uko mzuri na wanachukua hatua nzuri, na hata hivi wiki hii tu wameweza kufukuza karibu askari kama wanne, wamechukuliwa hatua, na tutaendelea kuchukua hatua hizi kwa askari hawa ambao si waaminifu wanaotuchafulia heshima ya jeshi la polisi. Lakini kimsingi pia nimejaribu kusisitiza kwenye vituo vile vidogo ambako pia unakuta OCS mkuu wa kituo kile kidogo anawajaza watu mle ndani, alafu baadaye kwenye kutoka anaweka masharti ambayo sisi kwa tafsiri yetu na kwa maelekezo ya viongozi hawa wa RPC zote ambao nimeongea nao ni kwamba kitendo kile peke yake kinaashiria kwamba kuna vitu ambavyo sio sawa sawa. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kuelekeza, nimechukua nafasi kuelekeza kwamba wachukue hatua kwa kila ambaye amekabidhiwa kituo, mkuu wa kituo kidogo, lakini akitumia kituo kile kama kujipatia fedha zake binafsi, hiyo haitakubalika na jeshi la polisi halina utaratibu huo kabisa. Kwa hiyo kimsingi tulijaribu kuongea mengi, lakini kubwa ni kwamba leo ni siku yangu ya kwanza ya ziara ya kuzungukia vikosi vyote vya mkoa wa Dar es Salaam vya kipolisi ambao viko vingi Dar es Salaam kuliko mkoa mwingine wowote ule, kwa sababu ya nature ya Dar es Salaam jinsi ilivyo. Na baada ya siku hizi tatu nafikiri ndipo naweza nikakuwa na position ya kusema ambayo nimeyakuta kwenye hivyo vikosi. Kama unavyofahamu, jeshi la polisi liko chini ya sheria na kwamba lina misingi yake ya uadilifu. Mtu anapokuwa mhalifu ni mhalifu. Wanatokea wahalifu wachungaji, wanatokea wahalifu mashehe, uhalifu ni uhalifu tu. Kwa hiyo hata hao ambao ni polisi alafu wanakuwa wahalifu, Watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria tu na watakamatwa na polisi wenzao, na hata hao wamekamatwa na polisi wenzao. Kwa hiyo hatua zitaendelea kuchukuliwa kwa wale ambao ni askari polisi lakini sio waadilifu. Kusema ukweli, hawana nafasi tena katika serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu uadilifu ndio msingi mkubwa wa maendeleo na ustaarabu katika jamii. Kwa hiyo tutajitahidi sana kuchukua hatua kali kwa yoyote yule ambaye sio mwadilifu wakati wote, na tunachotaka tu ni ushirikiano kutoka kwa wananchi, kwamba wananchi watupe ushirikiano pale ambapo wanapata taarifa kwamba kuna askari ambaye si mwadilifu, anachukua rushwa, anafanya magendo, anashirikiana na wahalifu wengine, watupe taarifa na sisi hatua tutazichukua na tunaendelea kuchukua, na ndio maana mnaona kila siku tuna watu ambao tunawafukuza kazi ya polisi. Kwa sababu wanaposaidia ndio na nyie kazi yenu inakwenda. Hongereni sana.
Asante sana. Ndugu waandishi, hii gari tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa namuonyesha sasa Mheshimiwa Waziri John Simbachawene, waziri mwenye dhamana, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwamba hii ni zawadi kubwa tumepewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutendea kazi za polisi, na tunacho kuahidi Mheshimiwa Waziri, tutaitunza hii gari.
Yeah.
Kutendea kazi nia yake ni kwamba tusaidie katika kulinda dhima na madhumuni ya jeshi la polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Kwa hiyo tutahakikisha inatumika vizuri ili iweze kudumu, na hivi tayari na nimeshafanya mchakato wa kuipeleka rangi ili tuipige ile rangi ya polisi, lakini matairi pia tutaivisha ili kuipa heshima ile ambayo Mheshimiwa Rais alikusudia.
Ndio. Sawa sawa. Yeah.
Na tufikishie salamu, asante sana kwa zawadi kubwa.
Hongera sana. Mimi nimefurahi sana na nichukue nafasi pia na mimi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anapowezesha askari wangu na mimi ndio kazi yangu inazidi kuwa nyepesi, na hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa.
Na mimi nadhani hii ilikuwa zawadi kutokana na kazi nzuri ambayo mnafanya mkoa wa Dar es Salaam. Kama nilivyosema, hali ya uhalifu imepungua, lakini hata makosa ya trafiki yamepungua. Kwa hiyo imetusaidia kwa sababu tumeonekana na umeonekana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nikupongeze mwenzetu ulitoka
Asante sana Mheshimiwa.
tena kutoka kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja, na mimi niseme Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa sababu ukiwawezesha askari polisi umewezesha waziri wa mambo ya ndani, na mimi na kila sababu ya kushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaomba muitumie vizuri, na tunaamini kabisa gari hii ni bado ni kama mpya, imetumika kidogo, kwa hiyo mtaendelea kuitunza na kuitumia kwa ajili ya kufanyia kazi ya umma na ili watu waweze kupata huduma nzuri. Asante sana.
Asante Mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, tuna nani ya kanda?
Okay.
Tuna kalenda yetu ya kanda 2021.
Sawa sawa.
Hatupa nakala 10.
Oh, asante. Nashukuru. Oh, asante. Sasa tunaelekea.
Ni Marine.